Bana, hizi ni info za Blenga. Nikaa SWAT leo kutoka kusini mwa Tanzania. Tunakutana na mshikaji anaitwa Dully B Untouchable. Huyu ni producer na mmiliki wa studio ya Prince Music, lakini ndio CEO wa Masasi Icon. Hapa katikati kumepita mbanga nyingi sana kuhusiana na nani hasa ni mmiliki halali wa hii chapa inaitwa Masasi Icon. Sasa Dully B Untouchable kama kawa serious sana na huu mchongo, kwa sababu akazama zake katika vyombo vya sheria, akasinya kabisa, akaenda zake BRELA pale, akachukua kabisa usajili. Ibara hii chapa kuanzia leo mimi ndo mmiliki halali kabisa kisheria, sijui unaelewa hii mbanga. Na ikafika time mpaka wakakimbizana kabisa na washikaji ambao walikuwa wanaitumia hii chapa ya Masasi Icon, akapelekana mpaka mahakamani katika mavyombo ya sheria huko, na inasemekana lakini mwanetu kavuta kibunda kirefu sana ili wale jamaa ambao walikuwa wanatumia hii chapa waache kutumia mara moja. Ukweli uko vipi? Dully B Untouchable alipata nafasi ya kuclear air katika moja ya place ambayo alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari.
Cha kwanza, kumekuwa na story nyingi ambazo zikiwa zinaendelea mtaani kuhusiana na brand ya Masasi Icon. Story ni nyingi sana, lakini mimi sikutaka kutokea sehemu kuzungumzia kwa sababu kila kitu kilikuwa kipo kwenye utaratibu wa kufuatilia kuanzia moja mpaka sehemu nyingine. Ukweli ambao uko wazi, asilimia kubwa ya watu wa Masasi na sehemu nyingine wanajua hii brand mimi kutoka nayo since 2019. Nilikaa kutafuta jina gani ambalo litakuwa linaonyesha mimi natokea sehemu gani kwa kile ninachokifanya, na nikapata wazo la Masasi Icon. Ilikuwa ngumu kwa watu kuamini kwa kama ninaweza kuitumia hilo jina, lakini nilikuja kuthibitisha kwa vitu ambavyo vilionyesha kweli niliutangaza mji kwa namna moja au nyingine. Kwanza, kuleta mabadiliko ya mziki wa Masasi kutoka kwenye kufanya local kawaida mpaka mziki wetu kubadilika. Baada ya mimi kurudi kwa Bani, nimefanya game kwa asilimia kubwa imebadilika, kuleta sound mpya iliwapa nuru hata maproducer wa zamani kuamua kutengeneza kitu ambacho kinaendana na hadhi ya mziki wa sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa alama ya kwanza kubadilisha mziki. Cha pili, kuleta studio yenye ubora kuwahi kutokea kwa Masasi, lakini pia kwa kusini. Na hiyo rekodi bado tunaendelea kushikilia kwa sababu tumekuwa na studio kali ambazo hadhi yake ukiangalia huwezi kuamini kwamba hii studio iko Masasi. Hivyo ni vitu ambavyo mimi kama Masasi Icon nilifanya. Kitu kikubwa zaidi, nilichukua tuzo ya producer bora mkoa wa Mtwara 2022 2023. Zile tuzo zilikuwa ni za mkoa mzima. Ina maana tuzo ililetwa Masasi, ni sehemu gani mimi nilitangaza kazi yangu, lakini pamoja na mji wangu. Kuhakikisha kwamba ni brand ambayo haina mambo ya kitoto au hatupo kwenye mambo ya kitoto. Nilisajili kama kampuni ambayo inasimamia masuala ya mziki pamoja na biashara tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na uuzaji wa fashion hizi nguo, na watu wengi wanafahamu hilo. Na vitu vyote viko hapa, ni hivyo vyeti ambavyo vilikuwa vya usajili wa BRELA ambao wanahusika na masuala ya usajili. Hichi ni cha Masasi Icon, na hiki ni cha Masasi Icon Outfit, na hii ni TIN number. Ina maana kwa namna moja au nyingine kupitia TIN mimi ni mlipa kodi kwa sheria za ulipaji wa kodi Tanzania. Kwa hiyo sio masuala ya kitoto unapozungumzia neno la brand, ni vitu ambavyo viko serious. Lakini kikubwa natoa rai, watu ambao wanajiita Masasi Icon sio mmoja, wapo wanaofahamika na wapo ambao hawafahamiki na wapo ambao wanatumia chini chini. Jamani, hii brand haipo kwenye utoto. Nitaanza kudeal na mtu kwenye njia ambayo ni serious sana. Nisieleweke vibaya. Mtu yoyote hauruhusiwi kutumia brand ya Masasi Icon popote, ikiwa kwenye print ya t-shirt, kwenye kuchapa sehemu yoyote bila ruhusa kutoka kwa wahusika.
Lakini kingine Dully B Untouchable ambacho amepata nafasi ya kuzungumza ni kuhusiana na umiliki wa studio ya Prince Music. Inasemekana lakini mpaka saa hii Prince Music imbakia jina tu, kwa sababu tayari watu washafuta kibunda na studio ishauzwa. Ukweli uko vipi?
Swala la studio kuuzwa ni swala la kweli. Studio imeuzwa na imeuzwa kwenye hatua za sehemu ya kuboresha. Mimi nilitakiwa nisafiri mwezi wa kwanza niende mjini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kujiongeza Ujuzi wangu wa kikazi kama producer, watu wangu wa karibu wanafahamu hilo. Lakini kilichosababisha nichelewe kwa sababu ya mambo fulani ya kesi kesi ambazo zilitokea hapa katikati, lakini sasa hivi ziko sawa. Na studio imeuzwa kwa sababu vile vifaa kwa anayejua nimeanza kutumia tangu 2017 ile 2024. Kwa hiyo nimeviuza kwa sababu ninapoenda kusoma Dully B atayerudi lazima arudi na vifaa vipya kwa ajili ya mziki mzuri zaidi.
Bana, hizi ni info za Blenga. Sasa Dully B ame-announce event ambayo ataifanya kuelekea miaka 10 ya Masasi Icon, na kupitia BlengazMedia na preview miaka 7, 8, 6 iliyopita mshikaji wetu safari yake ya muziki ilikuwa iko huku.
Mapenzi fire,
Haye, bana, tunatoka mbali kinoma noma, yani si unaelewa mchongo vizuri. Anyways, huyo ni Dully B Untouchable miaka hiyo, wakati amefanya mbanga zake za muziki na mitikaska hiyo. Sasa huyu hapa ameannounce kwamba mwezi wa 6 mwaka huu 2025 atakuwa na miaka 10 ya Masasi Icon, atakuwa na miaka 10 ya Prince Music. Sasa huu mchongo uko vipi kuelekea hiyo miaka 10? Untouchable, what's poppin'? Bana, mimi naitwa Blenga na hizi ni info za Blenga. Yeah.
Cha pili, natangaza tukio langu la Masasi Icon, miaka 10 ya Masasi Icon nataka nifanye mwezi wa 6. Itakuwa ajabu kwamba huu ni mwezi wa pili, tunaenda mwezi wa tatu kutangaza mwezi wa 6 tunafanya miaka 10 ya Masasi Icon kwenye game. Kwa sababu ni tukio la kihistoria ambalo mimi naenda kulifanya. Sidhani kama imewahi kufanyika kwa kusini hii, kutokana na management yangu ni jinsi gani tumearrange utofauti wa hilo tukio. Kuanzia muonekano wa jambo, lakini pia arrangement ya performance ambayo inatakiwa ifanyike. Hii ni sehemu ya miaka 10 ya mimi nimepambana muda mrefu, wengi tunafahamiana tangu tukotokea mpaka hapa. Ni kile kidogo ambacho mimi kwa nafasi yangu nimeamini nataka nikifanye kwa sababu nimekifanya ndani ya miaka 10. Kuamini kwamba naweza, nikikumbuka historia yangu nilikotokea mpaka hapa, sio lazima uwe mkubwa sana, unatakiwa ushukuru kwa kile kidogo ulichokuwa nacho.